Praise the Lord.
Amen.
Now, who is a leader? Let's start with the word a leader. Kiongozi ni nani? Yes, Simon.
A leader is somebody who has a mandate to lead others.
Yes, a leader, a person or an individual who has a mandate to lead others. Another question, answer from this side. Who is a leader? Okay, wacha tukubaliane kwamba a leader is a person who has a mandate to lead. Tuko pamoja? Now, tumeongeza neno godly leader. Who is a godly leader? In our daily life utakutana na watu wengi na wanajiita leader. But then let's come to church now. Let's come to church now whereby kuna leader na kuna godly leader. Kuna kiongozi ambaye anaelekeza ama anaongoza kwa nguvu za mwili. Praise the Lord. Na kuna kiongozi ambaye amemchukua Yesu Kristo ama Mungu kuwa mwelekezi wake katika uongozi wake. Praise the Lord.
Amen.
And that's where we find the difference. Praise the Lord.
Amen.
Okay. Leadership is God's kingdom and not about power or possession. Praise the Lord.
Amen.
Leadership is not about power. Haijalishi kwamba wewe una cheo gani, lakini bila kukuwa kiongozi na uwe unamheshimu Mwenyezi Mungu, inamaanisha you are a full leader. Praise the Lord. Yes. Godly leader influences others. Godly leader influences others. Ni mtu ambaye wengi wanataka kuwa kama yeye. Praise the Lord.
Amen.
Ukiwa kiongozi everywhere, kama we ni mwanafunzi uwe kiongozi shuleni, kama we ni mshirika uwe kiongozi kanisani, unafaa ukuwe a good example to others. Others should be eager to learn more from you. Praise the Lord.
Amen.
Kila mtu anafaa kuwa na tamanio ya kupata yale mazuri ambao good things that you deliver to others. Praise the Lord.
Amen.
A good leader leads with integrity and depends on God's guidance. A good leader leads with integrity and depends on God's guidance. Kiongozi mwema ni yule kiongozi ambaye kabla ya kuchukua hatua ataenda mbele zake Mwenyezi Mungu na aombe mwelekeo. Praise the Lord.
Amen.
Viongozi wa kanisa la GCM, how many times do you usually go before God and ask for guidance? This is the challenge to all leaders, that before taking any or before deciding on anything, go before God, ask for guidance. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord, church.
Amen.
First Timothy chapter 3, 1 to 7. The Bible has just highlighted some qualities of a good church leader. First Timothy chapter 3, verse 1 to 7. Kwa Kiswahili ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Once you've decided to be a church leader. Praise the Lord.
Amen.
Kukuwa kiongozi, first you must, unafaa utafakari, am I ready to take this? Praise the Lord.
Amen.
Am I ready to do as the church requires? Praise the Lord. Not to force church do what you require, but to do what God's require. Praise the Lord.
Amen.
Next. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika. Uwe mtu ambaye unapotenda ama unapochukua mkondo huu kwa mfano, Uambie waumini ni hapa ambapo hapa ndipo tunafaa kuelekea. Isiwe kikwazo kwa mtu mwingine ili aweze kuona kwamba ni kama unamfinyilia. Praise the Lord. Any decision that you make as a leader should cover everybody in the church positively. Praise the Lord. Mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkarimu, ajuae kufundisha. Okay, sorry, mume wa mke mmoja. Praise the Lord.
Amen.
I don't think if I'll talk about it deep, but the Bible says a good leader lazima awe na mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkarimu, ajuae kufundisha. Kila mmoja hapa anamjua Solomon. Praise the Lord.
Amen.
Solomon, licha ya kuwa na wake wengi, licha ya kuwa na wake wengi, Mungu alipomtokea kwenye ndoto, God asked Solomon kitu ambacho alikuwa angetaka Mungu amfanyie. Praise the Lord. Nani anaweza jua ni nini Solomon aliomba kutoka kwa Mungu? Wisdom. Solomon was eager to have wisdom. What does this mean? Since alikuwa aongoze umati mkubwa wa watu, hapo ndipo aliweza kuomba Mungu busara ili Mungu aweze kumwelekeza, ampe aweze kujua kati ya mambo mabaya, mambo mazuri ambayo atawafunza, ama Mungu aweze kumwelekeza jinsi ambavyo ataweza kuwaelekeza hao watu, kwa sababu ulikuwa umati mkubwa wa watu. Praise the Lord. So that is a good example of an individual in the Bible who asked God for wisdom. Praise the Lord.
Amen.
Awe mkarimu, ajuae kufundisha. A godly leader si kiongozi tu. Praise the Lord. If you know you are a leader in the church, not even this church, but any church, and you cannot portray all the qualities that have been written in the Bible, then you don't fit to be a leader. Ustahili kuwa kiongozi. Praise the Lord.
Amen.
There are some few qualities of a leader that through my research I found. And the quality number one was faithful. Faithful. A godly leader must be faithful. A godly leader lazima akuwe mwaminifu. Is it mwaminifu? Yes, a godly leader must be faithful. Let us read from the Bible, 1 Corinthians chapter 4 verse 2. 1 Corinthians chapter 4 verse 2. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Praise the Lord. Being a leader means that the church as a whole have trusted you. Praise the Lord. Wameona your potential, but then will you do as they required? Praise the Lord.
Amen.
Utakuwa mwaminifu kwao kiasi kwamba you will not tell their secrets to others or to the public. A godly leader should or can be trusted to complete what God assigns. What if today Roho wa Bwana aongee na aseme ya kwamba kila mmoja Tuachane na chochote tunafanya. Wacha tuseme it was on a Monday. Then not even Roho wa Mungu, a man of God, Pastor Chris, aseme tulipanga kila mmoja aende kazini, lakini kulingana na Mwenyezi Mungu tumeambiwa tuende mlimani tukaombe. Are you that leader mwenye utaanza kunung'unika ukisema, "How will I leave my job?" Are you that leader mwenye utasema wenye wataenda waende tu, mimi nitawajoin nikiwa nyumbani? Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord, church.
Amen.
Let us be leaders that God or the church can assign us job and be sure that the job or the work that it's assigned to us will be completed in time. Praise the Lord.
Amen.
That is a good example is Moses. Praise the Lord.
Amen.
Moses remained faithful to God. Praise the Lord.
Amen.
Moses was asked to go and kuwakomboa wana Israeli. Praise the Lord.
Amen.
Hakuna, up to his death, there's no any other time that Moses could trust any other gods than God. Praise the Lord. He remained faithful to God, having an aim of kuwatoa wana Israeli katika mikono ambao hawakuwa wanastahili. Praise the Lord.
Amen.
The next quality, that is quality number 2, quality of a godly leader. Humility. Humility. Kiongozi ambaye anaweza kunyenyekea. Praise the Lord. A godly leader or a true leader serves others first. Praise the Lord. And I'm happy this is common in our church. Taking our pastor and evangelist Ken as an example. They do it first because for us, to us, before they do to themselves. Praise the Lord. Sisi tukiwa tumelala ama sisi tukiwa njiani, watakuja mapema kwa ajili ya kutuombea safari njema. Praise the Lord. Is that true? Okay. Let's learn from the acts of Jesus. From the time Jesus was born, Jesus grew to 12 years in church. Praise the Lord. Jesus went ahead delivering others, caring for others, and healing others, the sick. Praise the Lord.
Amen.
Si kana kwamba eti hakuwa na cha kufanya. Tulishamtambua kama he was a leader in himself. But now he could not just come and assign duties. What if angeanza kusema kwa wale wanafunzi wake 12, aanze kusema, Peter, wewe utaponya huyu, Matthew, wewe utafanya hii. Before he assigned the work to others, he was doing it by himself. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord, church.
Amen.
So a church leader must be a good example. Hata kama ni kuingia kwenye msitu, hata kama ni kuingia kwenye jangwa, ni yeye anastahili kuingia wa kwanza, ndipo sisi kama wafuasi tumfuate nyuma. Do our leaders do so? Do our leaders do so in this church? Congratulations. That is from the book of James 4, chapter 4, verse 6. James chapter 4, verse 6. Humility, unyenyekevu. Kuhusu unyenyekevu wake Yesu Kristo mtajisomea katika kitabu cha John 13, chapter 1 to 17. James 4:6 says, lakini hatujalia sisi neema iliyozidi, kwa hivyo husema Mungu huwapinga wajikuzao. Praise the Lord. If you are a leader and you are aiming at benefiting yourself, praise the Lord.
Kama wewe ni kiongozi na kila wakati unachofikiria ni wewe kufaidi, praise the Lord, wewe kupata mengi kupitia hapa licha ya kuwakubalia wengine, hivyo tunakosea.
Amen.
Praise the Lord. Mungu anawafanya nini? Mungu atawapa adhabu. Praise the Lord.
Amen.
Jesus himself, tumesoma kwamba Jesus himself was doing things first before others. Praise the Lord.
Amen.
He was leading as an example. That is the humility that we are praying for in our church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali huwapa neema wanyenyekevu. Neema ni grace. The word says, tukiwaweka waumini mbele kwa kuwapa kazi ambao sisi kama viongozi ama nyinyi kama viongozi mwastahili kufanya, basi Biblia inasema Mungu atawapinga. Praise the Lord. Mungu huwapinga wanaojifaidi wao wenyewe, bali huwapa neema wale wanyenyekevu. Praise the Lord. Amen. The third quality, integrity. Third quality, integrity. Uadilifu. Mara nyingi utapata mtu anamkashifu mwenzake kwa kusema yule kiongozi hana maadili mema, hana maadili mema. Now, what does that mean? Just finding your followers saying that kiongozi hana maadili mema. What does that mean, church? In one way or another, huyu kiongozi anaweza kuwa anatumia maneno yasiyofaa. Praise the Lord. Is it true kusema hivyo? Kukosa maadili, kukuwa mtu wa kuwadhihaki wenzako. You know very well that you are a leader, but you are not using yale maneno ya unyenyekevu, those polite words. Praise the Lord.
Amen.
What if siku moja nikuje hapa mbele, praise the Lord, nikuje mbele yenu na nianze, maybe kuna kitu ambacho hakikufanywa vyema kanisani.
Amen.
Maybe umekuja unajua hii inastahili kuwa hapa, lakini asubuhi moja ukapata hii tumeiweka hapa na hii nikaleta hapa. Kisha mtumishi wa Mungu aanze kuja mbele za watu na aseme, mbona ukaweka hii hapa? Na kutumia ile sauti ya ukali, sauti ya kufanya mtu, the sound that can make even a person to give up in church. Praise the Lord.
Amen.
Will he be supporting the growth of the church ama ana destroy? Atakuwa na destroy. Praise the Lord.
Amen.
So kuwa na mambo ama kutumia maneno ya heshima, polite words come hand with hand with this quality, integrity. Praise the Lord.
Amen.
Proverbs 11, chapter 11 verse 3. Or before we read Proverb, Titus chapter 1 verse 7. Titus chapter 1 verse 7. Maana imempasa askofu awe mtu asiyeshitakiwa neno. Praise the Lord.
Amen.
Awe mtu asiyeshtakiwa neno. How does it mean, or what is the meaning tukisema awe mtu ambaye hashtakiwi neno? You must be a righteous person. Praise the Lord.
Amen.
A righteous person ni mtu ambaye hakutawahi kuwa na neno ambalo litakuwa kikwazo kwa mwingine. Praise the Lord.
Ndio mtu akushtaki, inamaanisha there is a negative energy you applied somewhere. Si ni hivyo? So for you to be a good leader, ensure that you are positive in whatever you do. Kwa kuwa ni wakili wa Mungu. Wakili. Wakili wanajulikana na kitu kimoja, si ndio? Even if you killed, even if you abused someone, ukipelekwa kotini, ana uwezo wa kutumia njia yote ili kuhakikisha ya kwamba hayo maneno ambayo ulitoa kwenye kinywa chako, hata ana uwezo wa kusema hayo maneno ya kutoka kwenye kinywa chako. Praise the Lord.
Amen.
Yeah. Anaweza kutetea hata kama uliua, ulichukua kisu, ulichukua dawa ambao ukamtilia kwenye chakula. Ana uwezo wa kusema you did not do so. And ako na evidence. Praise the Lord. How will you confront that such a person? It's a bit difficult. Praise the Lord. Let's now bring that example to church. Umpate mtu anasema kwamba Mungu hayuko, God does not exist. Asa kama wakili wa kanisa, as a God's lawyer, will you be able to protect God to an extent that the person will believe that God exists? Praise the Lord.
Amen.
Tunafaa kuwa like we should be, even if we will be confronted with many temptations, we should be able to turn them in a godly way. Praise the Lord.
Amen.
Asiwe mtu wa kujipendekeza nafsi yake. Asiwe mtu wa kujipendekeza nafsi yake. Asiwe mwepesi wa hasira. Praise the Lord.
Amen.
Should I confess something? When I came to this church, I think it's almost 2 years. But then others came. Praise the Lord.
Amen.
There's a Sunday, my mom Elizabeth was preaching here. We used to come with students from KU. Then kuna siku hapo alifaa hubiri hapa. Akiwa amesimama hapa, kuna wenye walikuwa nje. Praise the Lord.
Amen.
Na akasema, wale wenye wako nje, Okello waambie wote wakuje ndani. I don't like confusion kama nataka kumtumikia Mwenyezi Mungu. That was right, right? Evangelist Ken said, kuna hasira ya utakatifu. Praise the Lord.
Amen.
He was right. But then, opinions are taken differently. Praise the Lord.
Amen.
To me at that time, niliogopa. Nikasema, if this is a church, then it's either you do the right thing or leave. Praise the Lord. That was right. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini angesema, kama unajua uko huko nje, kuja ndani, ama nikuachie mahubiri mimi niende huko nje. Praise the Lord.
Amen.
That is now integrity. Okay, Moses and Daniel. Daniel was confronted, licha ya yeye kuomba kila siku, he was confronted by church leaders. Praise the Lord.
Amen.
Na wakamuona, wakamchunguza, wakaona yeye ni, he was righteous. Praise the Lord.
Amen.
And now they decided that they want to impose a rule that lazima ata break. Praise the Lord.
Amen.
What if today President Ruto aseme for the coming 3 weeks we should not be praying? Do you think sisi wote tutamheshimu? Will we respect him? Licha ya yeye kuwa juu, hatutamheshimu. Praise the Lord.
Amen.
But that's now what Daniel did.
And after disobeying the rule that was, ilikuwa like it was a must that lazima atafanya, ataenda kinyume na alichokuwa anahitajika kufanya. Praise the Lord.
Amen.
Hapo ndipo unaona aliweza kutupwa kwenye tundu la simba. Praise the Lord.
Amen.
I know all of us knows the story. Now, did he stop praying? No. Did lions harm him? No. That means now integrity, uadilifu. Daniel refused to define himself and remained faithful even under threat. That is from the book of Daniel chapter 6, 4 to 10. Daniel chapter 6, 4 to 10. Exodus chapter 18, verse 26. Exodus chapter 18, not 26 but 21. 21. Zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa, watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa hamsini, wakuu wa mamia na wakuu wa hamsini hamsini na wakuu wa kumi na kumi. Is the verse in line with what I'm teaching? Exodus, please. Exodus 18, 21. Yes. Then the Lord told Moses, "Go back down and warn the people not to break through the boundaries to see the Lord, or they will die." Waliamriwa kuwa waadilifu, wasiende kinyume cha Mungu, or else, just in case they will do so, there is a consequence. Praise the Lord. And what was the consequence? To die. Death. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord, church.
Amen.
I read it from my Bible. Maybe translation ndio inaweza fanya nikose kuelewa. Praise the Lord.
Amen.
Amen. The next quality of a godly leader. We are at number 4. Good. Vision. Vision. Maono. Vision. Godly leader should be able to see beyond problems to God's purpose. Praise the Lord.
Amen.
Lazima aweze kuona mbele. Hiyo ndio maono, si ndio? Yeah. Tuko 2025, right? Lazima tuone 2026. Lazima tupange mikakati kuhusu 2026, right? 2026 tunafaa kuwa na kanisa. Is that a vision? 2026 tunafaa kuwa na waumini wengi kanisani. Is that a vision? 2026 we must teach more and more church leaders. Is that a vision, church? That's a good leader in the church.
A good leader in the church, first vision ni kuhakikisha kwamba waumini wanakuja kanisani. Praise the Lord. Leaders wa GCM, do we do so? My brother was not in the church for the last two Sundays. Praise the Lord.
Amen.
Did we follow up? Then do we do so? Evangelist Ken, tunafanya tunavyoambiwa, tunavyoamrishwa kweli? Praise the Lord.
Amen.
We learn to improve. Praise the Lord. We learn to improve. Even me personally, I did not do so. That means I'm not a leader. If I could have been chosen a leader, nitakuwa nimefail. Praise the Lord.
Amen.
Yeah. But I was thinking about it. Okay. Habakkuk chapter 2, 2 to 3. Chapter 2, verse 2 to 3. Habakkuk chapter 2, 2 to 3. Bwana akajibu akasema, iandikeni njozi, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao. Our vision as a church. Our vision as a church should be written. Praise the Lord.
Amen.
Tunafaa tuiandike before we present it to God. In many cases, ukitembelea mashule utapata kuna place imeandikwa vision, mission of the school and mission of the school. Praise the Lord.
Amen.
Now, do we all know the mission of our church or vision of our church GCM? Nani anajua the vision of our church GCM? Now, it's upon us. It should be written somewhere for reference that in any case a leader comes to church, he found it written, na then ataweza kujua, oh, these are the visions of the vision of this church or other visions. They aim at doing this, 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 and this. Then back to us as God's chosen members. Are we fulfilling our vision? Because we sat down, decided, approved it, going to an extent of printing it and posting it in the church or in the public for a public view. Are we imposing it? Praise the Lord. That's now vision. Ili aisomaye apate kuisoma kama.